Ulisikiliza Jambo Kenya?
Tatizo liko wapi? What is happening in that country, in the assembly?
Hatuwezi anza hii mazungumzo kwa bunge peke yake bila kuongelea kaunti nzima la Nairobi.
Yes.
Shida ambayo iliko kwa bunge la Nairobi linaletwa na kiongozi wa kaunti mwenyewe. Hapo ndio mahali shida iko. Saa ile kichwa iko na shida, then mwili automatic inakuwa na nini? Na shida.
Mashi.
Hii vurugu yote, vurumai yote inaendelea ndani ya bunge inachochewa na gavana wa jiji la nini? La Nairobi.
Ukisema gavana ndio shida na kwamba yeye ndio anakoroga. Sasa wacha tu hatutaanzia hapa kwa koroga, manake pia nyinyi kama MCA mna powers za kumtimua gavana na wananchi wa Nairobi wana powers za kutimua gavana. Yeye tamkujia baadaye, lakini turudi hapa kwa speaker. Kabla arudishwe, mlimuondoa, mlileta shida.
Kabisa.
Shida ilikuwa nini na speaker? Kabla tuangazie kwa gavana.
Ni spika wa bunge la Nairobi, shida yake ilikuwa kadhaa. Na sababu kubwa ya kutolewa, alikuwa anavunja sheria na abuse of office, ambayo tunaita abuse of office kwa lugha ya Kimombo.
Yeah.
Alikuwa anatembea na akienda ng'ambo, anaenda na first class.
Kidogo tu nikuuliza, wakati umesema kwamba katika kutumia matumizi mabaya ya ofisi yake, hadi wakati huo nyinyi mlifika kama ma MCA mkaenda kusema kwamba mtapiga kura ya kumuondoa gavana, alikuwa ameshaingilia hii mambo ama nyinyi wenyewe kama MCA mlisema spika ametumia mamlaka vibaya na tunataka kumuondoa?
Gavana hakuhusika.
Hapo gavana hako.
Hapo hakuhusika. Sasa alipoona, unajua gavana akipata speaker ambaye anafuata vile anataka, then bunge haiwezi fanya kazi yake. Bunge haiwezi ku oversight governor vile inavyohitajika.
Aha.
So governor alipoona speaker ambaye amewekwa acting anapatia fursa waheshimiwa kuweza kuuliza maswali jinsi anavyofanya kazi ya Nairobi, jinsi anavyohudumia watu wa Nairobi, akaona hapa iko shida. Akaamua sasa wacha arudishe Elachi aweze kuwa na puppet ambaye itazuia waheshimiwa kuweza kuuliza maswali.
Wengi wanasema wewe Mheshimiwa Guyo, wewe ndio mmoja. Unasema spika ana vijana, lakini wewe pia uko na vijana wako. Manake kila mtu mpaka hata kuna Wakenya nafikiri wanafikiria Guyo ndio governor. Guyo, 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 Guyo. Wewe inasemekana huyu Guyo ndio shida kwa hii kaunti yetu hii. Eh? Wewe huoni kama wewe ndio shida? Wewe unasema governor, wewe unasema speaker, pengine wewe ndio shida. Mheshimiwa Guyo.
Kama mimi ningelikuwa shida, haungeliona sasa gavana akiandika barua mwenyewe kwa chama kusema niondolewe.
Yes. Aha.
Kwa sababu kama ningelikuwa shida ningelitumuliwa na wajumbe wenyewe. Mimi sikutumuliwa na wajumbe, that means mimi sio shida. Shida ni yeye. Gavana wa jiji ile mambo amefanya sasa hivi, hawezi kubali bunge la Nairobi likuwe na amani. Kwa sababu likiwa na amani atasukumwa ajibu maswali mingi ambayo hawezi kujibu. Nimemsikia mara mingi sana akitembea akiita watu makateli. Lakini kuongea ukweli, cartel number 1 kwa jiji la Nairobi ni gavana wa Nairobi. Pesa ukiangalia audit report ya 2018-2019 imepatiana disclaimer kwa mwezi 6 sasa. Hakuna mjengo moja unafanyika ndani ya Nairobi. Na unaweza fikiria hiyo ni kusema nini? Hakuna plan moja inaapproviwa.
Unajua, okay, governor hayuko hapa na probably tutafuta nafasi aje ajitetee, lakini nyinyi kama bunge mna uwezo wa kuweza kupitisha sheria kabla hizi audit reports zije. Nyinyi kama bunge la Nairobi, nyinyi ndio watu wa kupitisha miswada, nyinyi ndio watu wa kupitisha budget, na nyinyi ndio watu wa kupitisha miradi. Nyinyi katika shughuli zenu za bunge, mmewahi raise issues probably na queries about utendakazi wa governor?
Tumeraise. Kwanza jambo ambaye imefanya mimi nikosane na gavana ni kuuliza yeye maswali. Mbona unafuta wafanyikazi bila kufuata nini? Sheria.
Nyinyi kama MCAs wa Nairobi mtaokoa vipi jiji hili? Maanake sheria ziko mkononi mwenu, mheshimiwa.
Mambo yakiendelea vile yanaendelea, na kuhakikishia sisi tutapata signatures ya kupeleka gavana wa jiji la Nairobi nyumbani. Because kama hiyo haitawezekana, tutamuomba rais avunjilie hii kaunti mbali, watu warudi kwa uchaguzi, waitishe nini new mandate kutoka nini? Kutoka wananchi, kwa sababu inaonekana Nairobi haisongi nini mbele. Kila siku ni fujo. Cabinet meeting kwa mwaka 2 sasa haijawahi kutana. So unajiuliza hii serikali ina formulate policy na njia gani kama cabinet haikutani? Gavana hajawahi kanyanga ofisi kwa mwaka moja na nusu.
Ah?
Mimi nakuelezea, na tunajua Tuju amepewa pesa, amehongwa na Gavana Sonko kupitia Mbugua, Tuko na ushahidi ya, na pia tutaelezea rais hiyo because Secretary General wa chama ameharibu chama.
Wewe una ushahidi?
Sikuandikiwa barua na chama. Tuliitwa Ikulu na Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni party leader yetu. Wajumbe walikuwako hapo, seneta alikuwako hapo, gavana alikuwako hapo, na uchaguzi ikafanywa. Nani kashinda? Mimi kutolewa, lazima uchaguzi mwingine ifanyike ya kuniondoa. Hayo hayajafanyika.
So what happens in a situation kwamba nyote mmejikuta bungeni, mheshimiwa?
Mimi siwezi enda kwa hiyo ofisi. Sitaki kukuwa ni mtu ambaye atakost nini furugu. Nitawacha Thuo akae hapo.
Yes.
Tutasukuma mpaka party iite caucus. Sababu mimi sitaki kuonekana mimi ndio nafanya nini na cause vurugu. Tutapatia hiyo nafasi Thuo akae kwa ofisi hiyo yangu mpaka siku ile party itaita caucus. Na niko na uhakika kiongozi mwingine atatoka ambaye sio Thuo. Kwa sababu mimi najua Thuo hana mandate ya nini? Ya MCAs. Ya.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.